Imani. Na leo tutaangalia, bado tuko kwenye ile ile sura ya 5 mstari ule wa 31 na 32. Tutaangalia mistari hiyo, lakini sambamba na hiyo mistari tutasoma pia kwenye Samueli wa kwanza sura ile ya 25 mstari ule wa 39. Nami nitasoma. Imenenwa pia, mtu akimwacha mkewe na ampe hati ya talaka. Lakini mimi nawaambia, kila mtu amwachaye mkewe isipokuwa kwa habari ya uasherati amfanya kuwa mzinzi, na mtu akimoa yule aliyeachwa azini. Samueli wa kwanza 25 mstari ule wa 39. Tasoma. Naye aliposikia kwamba Nabali amekufa, Daudi alisema, na ahimidiwe Bwana ambaye amenitetea teto la shutumu langu mkononi mwa Nabali na kumzuia mtumwa wake asitende maovu. Tena uovu wake Nabali Bwana amemrudishia juu ya kichwa chake mwenyewe. Kisha Daudi akatuma watu akamposa Abigaili ili amuoe. Na Mungu alibariki neno lake. Tunaweza kukaa. Haleluya. Somo ambalo tunakwenda kujifunza, tunazungumzia matatizo ya ndoa na talaka. Kwa hiyo kichwa ambacho nimeona kinafaa kwenye ujumbe huu kinasema suluhisho la matatizo ya ndoa na talaka. Katika maandiko ambayo tumeyasoma yanaonyesha uwepo wa tatizo la ndoa pamoja na talaka. Na ndio maana ukisoma kwenye Mathayo 19 watu waliweza kumuuliza Yesu pia habari za talaka. Walimuuliza, je, ni halali kumwacha mke au mume kwa sababu hii yoyote ile? Lakini tunaona majibu ambayo Yesu aliweza kuyajibu, na hayo yote yalikuwa yanaonyesha kwamba kulikuwa na matatizo ya ndoa wakati ule. Kwa hiyo matatizo ya ndoa unayoyaona sasa hivi au unayoyasikia au unayoyashuhudia hayajaanza leo. Kulikuwepo na tatizo la ndoa na talaka kuanzia Agano la Kale. Na ndio maana unaona Yesu baada ya kuwajibu kuhusiana na swali walilomuuliza, na wao wanamwambia, mbona Musa alituamuru kufanya nini? Alituruhusu kutoa talaka. Lakini Yesu akawaambia sababu, akasema ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo ya watu. Kwa hiyo tangu wakati wa Musa hadi Agano Jipya, kipindi cha Yesu Kristo, Kumekuwa na tatizo la ndoa au machafuko kwenye ndoa. Na kuwepo kwa hili tatizo, kunapokuwa na hili tatizo, ina maana pia kuna waathirika wa hilo tatizo. Kuna waathirika wa ndoa wanaohitaji suluhisho ndani na nje ya kanisa. Yaani ndoa zao haziko vizuri. Kwenye ile Samueli wa kwanza 25:39 tunaona moja kati ya mashujaa wa imani wanawake akitajwa, Abigaili. Abigaili naye alikuwa na tatizo la ndoa kwa sababu alikuwa ameolewa na mtu mbaya, Nabal, ambaye hata jina lake hilo linatambulisha ubaya wake au uovu wake. Kwa hiyo unaona Abigaili pia analiwakilisha kanisa, watu waliookoka, kwa sababu yeye Abigaili alikuwa ni mtu mwema, ni mtu mzuri, lakini alikuwa na matatizo kwenye ndoa yake. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Ndio maana nikasema matatizo ya ndoa hayako tu nje ya kanisa, hayako tu kwa watu ambao hawajaokoka, lakini pia yako ndani ya kanisa. Kwa sababu ndani ya kanisa pia kunaweza kukawa na watu wa aina mbili tofauti tofauti. Wanaweza wakawa wengine ni waamini tu wa Kristo, lakini hawajawa wanafunzi wa Yesu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hata kipindi cha Musa, Musa alikutana na matatizo ya watu. Yeye kama kiongozi alikuwa, moja ya changamoto katika uongozi wake ilikuwa ni watu wenye matatizo ya ndoa na talaka. Na tunaona kwenye hii hotuba ya mlimani Yesu anatoa au kwenye mafundisho yake Yesu anatoa majibu au msimamo sahihi katika Agano Jipya wa ndoa na talaka. Yesu, maandiko yanasema kwamba yeye ndiye mjumbe wa nini? Wa Agano Jipya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kama ni mjumbe wa Agano Jipya, anayo majibu yote ya kila tatizo, kila changamoto analo jibu. Tuliona huko nyuma analo jibu kwa watu ambao wanakutana na kesi za uuaji. Anayo majibu kwa watu wanaokutana na kesi za uzinzi, za zinaa. Yesu Kristo anaonyesha majibu. Bwana asifiwe sana. Anayo njia. Lakini pia leo Yesu anaenda hatua nyingine, anaona tatizo pia lililoko kwenye ndoa, tatizo la ndoa na talaka. Kwa hiyo anayo majibu pia. Haleluya. Fuatilia ujumbe huu kwa umakini mkubwa, na ninaamini kama wewe ni mwathirika wa tatizo hili, mpaka tunamaliza ujumbe huu utakuwa umepata majibu na kuelewa kitu gani kinahitajika kifanyike. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Wakati wa Musa machafuko ya ndoa yalienea sana. Hata Musa aliweka sheria ili kushindana na tatizo hili. Musa alitaka kwanza kuzuia kuachana kwa urahisi, sababu wakati ule watu walikuwa wanaachana tu kwa urahisi. Yaani tu mtu anaamua kumwacha mke wake anamwacha kirahisi rahisi tu. Achukulia hata uzito. Lakini pia Musa alitaka kuwalinda wanawake na shida ya kuonewa. Wanawake wamekuwa wakionewa tangu zamani.
Lakini hapa mtetezi wa wanawake tunamuona ni mwanamume Musa. Haleluya. Musa aliwatetea wanawake kwa sababu alikuwa ni mtu wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo lengo lake aliweka hizo sheria ili wanawake wasiachwe kwa urahisi au wanaume wasiachwe kwa urahisi, lakini pia kuwalinda wanawake na shida ya kuonewa. Kwa mfano, kama mtu alitafuta udhuru wa kumfukuza mke wake kwa kumshtaki kwa uongo juu ya makosa ya uasherati kabla ya ndoa, aliadhibiwa kwa shtaka lake la ukatili, wala hakuruhusiwa kumfukuza huyo mwanamke. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 22 mstari ule wa 13 mpaka 19. 22 13 mpaka 19. Tunasoma hivi: mtu akitoa mke akamwingilia na kumchukia, kisha akamshtaki mambo ya aibu, kumzushia jina baya, akasema, nimemtoa mwanamke huyu, nami nilipomkaribia sikuona kwake alama za ubikira. Ndipo babaye yule kijana na mamaye watakapotoa alama za yule kijana za ubikira, wawatolee wazee wa mji langoni. Na baba yake yule kijana awaambie wazee, mwanamume huyu nilimpa binti yangu awe mkewe, naye amchukia. Angalieni, amemwekea mambo ya aibu, asema, sikuona kwa binti yako alama za ubikira. Nazo hizi ndizo alama za binti yangu za ubikira. Na wayakunjue yale mavazi mbele ya wazee wa mji. Basi wazee wa mji ule na wamtwae yule mtu mume na kumrudi, wamtoze shekeli 100 za fedha, wampe baba yule kijana, kwa kuwa amemzulia jina baya mwanamwali wa Israeli, naye awe mkewe. Hana ruhusa ya kumwacha siku zake zote. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hapa tunaona uonevu ambao ulikuwa unafanyika. Utaratibu wa ndoa, kuolewa ina maana yule anayeolewa ni mwanamwali bikira ambaye bado hajafanya nini? Hajakutana na mwanamume yoyote. Kwa hiyo sasa utaratibu ambao Mungu alikuwa ameuweka unapoenda kuoa, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kama tulivyoona huko mwanzo kwamba kufanya tendo la ndoa kabla ya ndoa ni kosa. Sawa? Sasa kuna watu ambao, wanaume ambao walikuwa wanaleta uonevu. Pengine hakuwa na nia kabisa ya kumwoa yule mwanamke, lakini akasema anamuoa, alafu anatafuta kisingizio cha kumwacha. Anasema huyu sikukuta akiwa bikira. Sasa kulikuwa na alama, kulikuwa na utaratibu wa kuthibitisha. Sawa? Kwa hiyo ikaonekana kwamba huyu mwanamke alikuwa ni bikira, alafu huyu anataka kumwacha tu kwa kumsingizia. Hapo sasa huyo mtu analazimishwa, kwanza anapigwa faini kama ambavyo tumeona, lakini pia anaambiwa huyu ni mke wako, ni mke wa ujana wako, uruhusiwi kumwacha, utaishi naye. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Aliweza kumpa talaka kwa njia moja tu, yaani kama alikuwa na sababu ya kweli na kama alimpa hati maalum ya kumwacha inayohifadhi haki yake, ili kama akitaka kuolewa na mtu mwingine aweze kuolewa.
Kama kungekuwa na sababu ya kweli ya msingi, ndio maana Musa alifanya nini? Aliruhusu nini? Talaka. Na hiyo talaka ilikuwa inatoa ruhusa sasa, ni kama kibali cha yule mtu sasa asifungwe tena, kwamba anaweza akaolewa sasa na mtu mwingine. Mungu atusaidie sana. Na kama angetoa hiyo talaka, hakuweza kumchukua tena kama baadaye mtu mwingine, hakuweza kumchukua tena kama baadaye alibadili mawazo. Yaani kulitakiwa na umakini. Unaulizwa kama unataka kumwacha huyu mke wako, kweli unamwacha? Kwa hiyo kama umetoa hiyo hati ya talaka, upaswi tena kumrudia. Sawa? Kama ndoa yake ya pili ilikwisha. Naye mwanamke hakuweza kumrudia kama ndoa yake ya pili ilikwisha, yani imefika mwisho. Ile Kumbukumbu la Torati 24 mstari wa kwanza mpaka wa 4 ndio utaelewa kile ninachomaanisha hapo. Anasema hivi, mtu akisha kutwaa mke kwa kumwoa, asipopata kibali machoni mwake, kwa kuwa ameona neno ovu kwake, na amwandikie hati ya kumwacha, akamtilie mkononi mwake na kumtoa katika nyumba yake. Naye akisha kuondoka katika nyumba yake, anaruhusa kwenda akawa mke wa mtu mwingine. Na huyo mume wa sasa akimchukia na kumwandikia hati ya kumwacha na kumpa mkononi mwake na kumtoa katika nyumba yake, au akifa yeye mume wa sasa aliyemtwaa kuwa mkewe, yule wa kwanza aliyemwacha asimtwae kuwa mkewe tena, akisha kutiwa unajisi, kwa kuwa haya ni machukizo mbele za Bwana. Kwa hiyo usitie dhambi dhambini nchi akupayo Bwana Mungu wako iwe urithi. Mungu atusaidie sana. Naona hilo hapo limeeleweka. Uamuzi wa Musa kuruhusu talaka katika hali fulani haikuwa kuthibitisha mambo ya talaka. Yaani yeye hakuwa anahalalisha talaka. Sawa? Kinyume chake alijaribu kupunguza mambo hayo na kutengeneza hali imara katika jumuiya. Si kama mnavyoona sasa hivi matatizo yako mengi sana, na kuna viongozi ambao wana wajibu, wanatakiwa kutoa suluhisho la hayo matatizo. Wayahudi wa baadaye walipotaja sheria ya Musa kama uthibitisho wa mambo ya talaka, Bwana Yesu aliwapeleka katika kanuni ya Mungu ya mwanzoni. Kufuatana na kanuni hiyo, kumfukuza mke na kuoa mwingine ni zinaa. Marko 10:2-12. Marko 10 mstari wa pili mpaka 12. Tasoma. Basi Mafarisayo wakamwendea wakamuuliza, je, ni halali mtu kumwacha mkewe? Huku wakimjaribu. Naye akajibu akawaambia, Musa aliwaamuru nini? Wakasema, Musa alitoa ruhusa kuandika hati ya talaka na kumwacha. Yesu akawaambia, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwaandikia amri hii. Lakini tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu aliwafanya mume na mke. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi Alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Hata nyumbani tena wanafunzi wakamuuliza habari ya neno hilo. Unaona? Nimekwambia matatizo haya yako ndani na nje ya nini? Ya kanisa. Unaona watu wa nje walikuwa wanamuuliza Yesu, si ndio? Na Yesu amewapa somo hapo. Lakini hapa anasema hata wanafunzi wake sasa, hata walipokuwa nyumbani tena wakamuuliza habari ya neno hilo. Akawaambia, kila mtu atakayemwacha mkewe na kuoa mwingine azini juu yake, na mke akimwacha mmewe na kuolewa na mtu mwingine azini. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Pia Luka 16:18. Luka 16:18. Kila amwachaye mkewe na kumwoa mke mwingine azini, naye amoaye yeye aliyeachwa na mumewe azini. Wakorinto wa kwanza 7:10-11. Wakorinto wa kwanza 7:10-11. Wakorinto wa kwanza. Lakini wale waliokwisha kuoana na waagiza, wala hapo si mimi ila Bwana, mke asiachane na mumewe, lakini ikiwa ameachana naye na akae asiolewe, au apatane na mumewe tena, mume asimwache mkewe. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo unaona Yesu katika maandiko ambayo tumeyasoma, hao watu walitaka kujifichia kwenye ruhusa ambayo ilitolewa na Musa kwa ajili ya talaka, lakini Yesu anawaambia kwamba hata Musa aliruhusu talaka kwa sababu tu ya ugumu wa mioyo ya watu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivyo, kwa sababu ndoa anasema ni wawili. Mume atamwacha mume, atawacha wazazi wake na kuambatana na mkewe, na mke pia ataachana na wazazi wake na kuambatana na mmewe. Hali ya pekee ambayo Yesu aliruhusu talaka ilikuwa kama zinaa ya mtu imekwisha haribu ndoa. Ile Mathayo 19, Mathayo 19 mstari ule wa 3 mpaka wa 9. Basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu wakimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Akajibu akawaambia, mkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Wakamwambia, jinsi gani Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha? Akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuwaacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Mimi Nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati. Unaona hicho kipengele? Isipokuwa ni kwa sababu ya nini? Ya uasherati. Kumbe talaka inaweza ikatolewa, lakini kwa sababu ya uasherati. Akaoa mwingine azini, naye amoae yule aliyeachwa azini. Yaani kama utamwacha mwanamke au mwanaume kwa sababu tu nyingine, sio sababu ya uasherati, ukaenda kuchukua mwanamke mwingine au mume mwingine, unazini. Tuko pamoja? Wanafunzi wake wakamwambia, mambo ya mtu na mkewe yakiwa hivyo haifai kuoa. Naona vijana wengi wanapoangalia machafuko ambayo yako kwenye ndoa na talaka, wanaona haifai kuoa. Haujaanza wewe, ili tatizo likuwepo tangu mwanzo. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Lakini Mungu anayo majibu kupitia somo hili. Utaweza kuelewa kinachohitajika, kitu gani ufanye. Bwana asifiwe sana. Lakini yeye akawaambia, sio wote wawezao kulipokea neno hili, ila wale waliojaliwa. Haleluya. Sio wote wanaoweza kulipokea neno hili, ila wale waliojaliwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tunaona hali ngumu ilitokea wakati wa Agano Jipya, kama mmoja wao wa wanandoa wasio wa Kristo, yani asiyeokoka baadaye. Haleluya. Hali ngumu ilitokea wakati wa Agano Jipya kama mmoja wao wa wanandoa wasio wa Kristo, yani tunapozungumzia Mkristo, yani asiyeokoka, baadaye aliokoka. Yaani imetokea mmeoana wote mko ni watu wa mataifa hamjaokoka, si ndio? Lakini akatokea mmoja akaokoka, mwingine bado. Na kama unavyojua mambo ya kuokoka, hatuokoki kwa mkumbo. Huwezi kumuuliza mke wako kwamba unataka kuokoka. Ukimuuliza akikukatalia utafanyaje? Kuna mambo mengine sio ya kuuliza, ni ya imani. Wewe ndio mwenye imani, wewe ndio una uhakika na kila unachotaka kukiamini. Kama ilivyokuwa kwa Ibrahimu, baba wa imani. Mimi naamini Ibrahimu alipoambiwa amtoe Isaka, akumuuliza mke wake. Kwa sababu angemuuliza, mimi ninaamini mke wake asingekubali mtoto ambaye wamempata kwa taabu aruhusu akatolewe. Angeona huyu mzee labda akachanganyikiwa. Na mara nyingi wanawake wanaona wao ndio wenye uchungu kuliko wanaume. Na wanaona hivyo kwa sababu gani? Wana kisingizio, wanasema huyu mtoto nimemweka tumboni miezi 9. Kwa hiyo wanajiona wao ndio wenye uchungu kuliko nani? Mwanaume. Kwa hiyo mimi naamini kama Ibrahimu angemuuliza lile zoezi lingekwama, lingeharibiwa, tusingepokea baraka ya Ibrahimu ambayo imetujia hapa. Lakini ni kwa sababu Ibrahimu aliamua kufanya maamuzi yake yeye mwenyewe. Kuna vitu vya kushirikiana mawazo, lakini kuna vitu vingine sio vya kushirikiana mawazo, ni vya kuamua wewe mwenyewe, hasa inapokuja swala la imani. Ndio maana Yesu akasema mtu yeyote ambaye ametia mkono wake kulima kisha akageuka nyuma hafai kwenye ufalme wa Mungu. Wewe ukisikia sauti ya Mungu kwamba Roho wa Mungu anakutaka uokoke, ni pale pale, usiairishe.
Kwa sababu unapoahirisha ndio unampa nafasi Ibilisi. Kama kulikuwa na pepo mmoja anayekushikilia, wanaenda kuongezwa wengine saba waovu kuliko wale. Wanaambiana huyu ana dalili za kuokoka, huyu anataka kuokoka. Kwa hiyo tuje na nguvu nyingine tumzuie asiokoke. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hapo sasa inapotokea mtu mmoja ameokoka na mwingine hajaokoka, ndio hapo Yesu alisema kwamba sikuleta amani duniani, nilikuja kufitini watu kwenye familia. Kwa sababu hapo kunakuwa na uadui tayari, kunakuwa na uzao wa nyoka kwa mtu ambaye hajaokoka, na kuna uzao wa mwanamke kwa mtu ambaye ameokoka. Mtu ambaye ameokoka amekaribisha uzao wa mwanamke ambao ni neno la Mungu. Neno la Mungu limekaa, amelikubali neno la Mungu. Lakini mtu ambaye hajaokoka yeye yuko kinyume na neno la Mungu. Ndio maana Yesu akasema wamewachukia kwa sababu nimewapa neno langu, na neno langu halimo katika mioyo yao. Kwa hiyo hapo ndio unaona yale matatizo ambayo yako kwenye ndoa ya mtu aliyeokoka na ambaye hajaokoka, ile vita inakuwepo. Lakini maandiko yanasema ninyi mmewashinda, ninyi mmemshinda yule aliyeko nje, Ibilisi, kwa sababu uzao wa Mungu unakaa ndani yenu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Mkristo hakuruhusiwa kumfukuza mwenzake asiye Mkristo, eti tu kwa sababu wewe umeokoka, kwa hiyo umfukuze yule ambaye hajaokoka. Alitakiwa afanye lolote linalowezekana ili ndoa iendelee kwa kumtumaini Mungu kwamba ana uwezo wa kuleta mabadiliko katika ndoa yake. Tuko pamoja? Bwana asifiwe sana. Unajua kazi ya kuokoa sio ya mwanadamu. Kazi ya kuokoa ni ya Mungu mwenyewe. Yaani wewe kwa sababu umeokoka usiwe sababu au kuokoka isiwe sababu ya kuvunja ndoa. Kuna watumishi wengine ambao hawajui neno la Mungu vizuri. Mtu anapookoka wanamwambia huyu afanani na wewe, kwa hiyo mwache. Ni kosa. Mfukuze. Upaswi kumfukuza. Lakini kama yule mtu ataamua kuondoka kwa sababu ya imani, kwa sababu huko mwanzo kabla wewe hujaokoka mambo yalikuwa yanaenda vizuri, si mlikuwa na roho moja? Sasa roho sasa hivi zimetofautiana. Wewe una Roho Mtakatifu, yeye ana Roho Mtakavitu, ana Roho Mtakafujo. Kwa hiyo kuna tofauti hapo. Kwa hiyo yeye akisema Bwana, kutokana na wewe kuokoka kwako, kama unataka kuendelea na ndoa, kama unataka kuendelea na hii ndoa, mwache Yesu. Kaa na hiyo imani yako. Kwa sababu kwanza wewe umeokoka bila hata kunishirikisha mimi. Wewe umejiamulia tu. Kwa hiyo haya mambo ya kuokoka mimi sitaki. Sasa yule ambaye ameamini anatakiwa kubaki na msimamo wa imani yake. Ndio maana mtunga Zaburi anasema, baba na mama wakiniacha, Bwana atanikaribisha kwake. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kuachwa kwa sababu gani? Kwa sababu ya imani. Sio mke tu anaweza kukuacha kwa sababu umeokoka, hata familia nzima, hata ukoo mzima wanaweza wakakutenga.
Kwamba wewe bwana, sisi kwenye familia yetu haya mambo sisi hayapo, haya ya ulokole hayapo. Wewe unataka kutuletea mambo gani? Kwa hiyo kama hutaacha, sisi hatuna habari na wewe. Na kibaya zaidi, kama wewe maisha yako ni tegemezi, unawategemea labda ndio wanaokutegemeza kifedha na vitu vingine, ndio hapo sasa watu wengine huwa wanarudi nyuma, kwa sababu hapo ni aidha amchague Mungu au achague maisha haya ya kawaida, faida za maisha haya ya kimwili. Achague faida ya kiroho au faida ya maisha ya kimwili. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Sasa kama yule ambaye yeye hajaamini, maandiko yanasema akiamua kuondoka na aondoke. Sawa? Ukifukuzwa kwa sababu ya imani, basi maandiko yanasema huyo mtu tena hawezi kufungika. Hawezi kufungika, ina maana ndoa hiyo sasa itakuwa imefikia mwisho. Kwa hiyo anatakiwa kupewa talaka au kibali. Na Mtume Paulo kama tulivyosoma kwenye Wakorinto anatoa ushauri. Anasema kama imetokea hivyo ni kuangalia umri. Kama mtu umeshafika miaka 50 na 60 na kuendelea, Mtume Paulo anakushauri kuanzia miaka 60, anashauri kwamba maisha yaliyobakia, kama umeachwa au na mume au mke, maisha yaliyobakia sasa umtumikie tu Mungu, yamalizie kwa Mungu. Kwa sababu ukisema uolewe tena au uoe, unaendelea kukosa uhuru wa kumtumikia Mungu kama kweli wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ni kwenye Wakorinto wa kwanza 7:12, 15. Wakorinto wa kwanza 7:12, 15. Lakini watu wengine nawaambia mimi, wala si Bwana, ya kwamba iwapo ndugu mmoja ana mke asiyeamini na mke huyo anakubali kukaa naye, asimwache. Na mwanamke ambaye ana mume asiyeamini na mume huyo anakubali kukaa naye, asimwache mmewe. Kwa maana yule mume asiyeamini utakaswa katika mkewe, na yule mke asiyeamini utakaswa katika mmewe. Kama isingekuwa hivyo, watoto wenu wangekuwa si safi, bali sasa ni watakatifu. Lakini yule asiyeamini akiondoka na aondoke. Unaona hapo? Hapo huyo ndugu mume au ndugu mke afungiki. Lakini Mungu ametuita katika amani. Kwa maana wajuaje wewe mwanamke kama utamwokoa mmeo, au wajuaje wewe mwanamume kama utamwokoa mkeo? Mungu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Tuangalie sababu za kutoa talaka. Tunapozungumzia talaka tunamaanisha nini? Kibali cha kuvunja ndoa. Sawa? Jambo la kwanza kama tulivyoona kwenye mstari wa 15, imani inaweza ikasababisha ndoa ikafanya nini? Ikavunjika. Neno afungiki humaanisha kuwa yule anayeamini amewekwa huru kutoka mkataba au agano la ndoa. Neno kufungwa Kiyunani doulo humaanisha kufanywa kuwa mtumwa wa viapo vya ndoa. Katika tukio la namna hii, yule aliyeachwa ana uhuru wa kuoa au kuolewa, ili mradi aoe au kuolewa na Mkristo au mtu aliyeokoka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwenye Wakorinto wa pili 6:14 anasema Msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa. Kwa hiyo tunaona hapo sababu ya kwanza inayoweza kusababisha Mkristo kutoa talaka kwa ajili ya mwenzi wake ni imani, kama ambavyo tumeona. Lakini sababu ya pili ni uasherati, kama ambavyo tumesoma kwenye ile Mathayo 19 mstari wa 9, anasema isipokuwa kwa sababu ya uasherati. Maandiko mengi ambayo tumeyasoma yanazungumzia mapenzi ya Mungu kwa ajili ya ndoa ni mwenzi mmoja, ndoa moja maishani, kama ambavyo tumesoma kwenye ile Mathayo 19 mstari wa 5 mpaka wa 6 na ile Mwanzo 2:24. Uasherati Kiyunani porneia unajumuisha uzinzi wa aina yoyote ya uovu unaohusiana na tendo la ndoa. Kwa hiyo talaka itaruhusiwa pale uasherati utakapohusika. Sawa. Mambo muhimu ya Biblia kuhusu talaka. Jambo la kwanza, Yesu anapokosoa talaka katika mstari wa 7 na wa 8, hakosoi kuachana kwa sababu tu ya uzinzi, bali ile talaka katika Agano la Kale iliruhusiwa kwa sababu ya mume kugundua kwamba baada ya harusi mkewe hakuwa. Yesu anapokosoa talaka katika mstari wa 7 na wa 8, akosoi kuachana kwa sababu tu ya uzinzi, bali ile talaka katika Agano la Kale iliruhusiwa kwa sababu ya mume kugundua kwamba baada ya harusi mkewe hakuwa mwaminifu, kama vile kutunza ubikira. Naona hizi sheria zilikuwa na kasoro. Zilikuwa zinawabeba wanaume kutokana na maumbile ya mwanaume. Sio rahisi. Unaona, ilikuwa hii sheria ilikuwa inawaadhibu tu wanawake, lakini ilikuwa inawabeba wanaume. Kwa sababu utathibitishaje sasa kama mwanaume na yeye ni bikira? Na ndio maana Yesu alikuja, kwa sababu sheria zilikuwa na mapungufu. Ndio maana anasema mimi nawaambia, imeandikwa usizini, lakini mimi nawaambia anayemtazama mwanamke kwa kumtamani tayari amekwisha kuzini. Unaona hiyo tofauti sasa ya Agano la Kale na Agano Jipya. Mapenzi ya Mungu katika mambo ya jinsi ni kwa wawili hao kubaki pamoja. Hata hivyo, aliruhusu talaka kwa utovu wa uaminifu kabla ya ndoa kwa sababu ya ugumu wa mioyo ya watu. Kwa hiyo ile iliruhusiwa tu kwa sababu ya utovu, ili ule utovu usiendelee, yale maadili ambayo, zile kanuni za maadili ambazo Mungu alikuwa ameziweka ili ziendelee kufuatwa. Kungeendelea kuwa na uvunjifu wa maadili. Unajua sheria inawekwa ili kuzuia uhalifu. Jambo jingine, kwa kosa la uzinzi baada ya kufunga ndoa, hilo hapo tumeangalia kabla ya nini? Ya ndoa. Kwa kosa la uzinzi baada ya kufunga ndoa, sheria ya Agano la Kale inaeleza jinsi ya kuvunja ndoa hiyo kwa kuwaua wakosaji wote wawili. Mambo ya Walawi 20:10, Kumbukumbu la Torati 22:22. Mambo ya Walawi sura ile ya 20 Na mstari ule ni wa 10. Na mtu azinie na mke wa mtu mwingine, naam yeye azinie na mke wa jirani yake. Mtu mume azinie na mwanamke azinie, hakika watauawa. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwenye Kumbukumbu la Torati sura ile ya 22 mstari ule wa 22. Akifumaniwa mtu mume amelala na mwanamke aliyeolewa na mume, na wafe wote wawili. Mtu mume aliyelala na mwanamke na yule mwanamke naye, ndivyo utakavyoondoa uovu katika Israeli. Kwa hiyo unaona hiyo sheria ilivyokuwa kali kwa mtu ambaye tayari amefunga ndoa. Ndio maana sehemu nyingine anasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Na hii inatoa uhuru wa kufunga ndoa kwa asiye na kosa. Yaani wanapouawa, sijui hapa kama mnaelewa. Yaani hawa ni wanandoa, si ndio? Mmoja amekuwa mzinzi kama Yesu alivyosema kule, isipokuwa kwa sababu ya nini? Ya uasherati, si ndio? Alafu wakafumaniwa. Sasa yule mwanandoa aliyewafumania, sheria ilikuwa inataka wale watu wafanye nini? Wauawe wote wawili pale pale. Na wakishauawa sasa, huyu ambaye amekosewa, yule mlalamikaji, kwa sababu hao wameuawa, anapata nafasi sasa ya yeye kuoa au kuolewa na mtu mwingine. Ndicho kilichotokea kwa nani? Japo yeye haikuwa dhambi ya uasherati. Sawa? Kwa Abigaili na nani? Na Nabali. Nabali alipokufa, kama ambavyo tumesoma huko, maandiko yanasema Daudi akamshukuru Mungu kwa sababu lile ilikuwa jaribu kwake, sababu alitaka kulipa kisasi. Lakini yule Nabali mtu mbaya akafa, yani Mungu akaruhusu ukawa na namna ambayo sio alipata stroke au ukisoma huko utaona. Mungu atusaidie sana. Kile kilichotokea Samuel wa kwanza 25:36 mpaka 42. Kuna Warumi hiyo kwanza, Warumi 7:2, kuna Wakorinto 7:39. Warumi 7:2. Tunasoma hivi: kwa maana mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria kwa yule mume wakati anapokuwa yu hai, bali akifa yule mume amefunguliwa ile sheria ya mume. Wakorinto wa kwanza 7:39 nafikiri tulishasoma. Twende kwenye Samueli wa kwanza 25:36 42. Samueli wa kwanza 26 36 mpaka 42. Hapo sasa ndio tutapata somo zuri. Haleluya. Samuel 25 36 mpaka 42. Kisha Abigaili alimjia Nabali, na tazama, alikuwa amefanya karamu nyumbani mwake. Huyo Abigaili sasa ametoka wanasema kuokoa jahazi. Alifanya Kitendo cha imani kubwa, akaweza kujiokoa yeye na familia yake. Abigail, mmoja kati ya mashujaa wa imani, mmoja katika wanawake wa mfano wanaotajwa kwenye Biblia. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ametoka kule, ameokoa jahazi, anakuja sasa nyumbani, anakuta mume wake yeye yupo tu, anaendelea tu, hajui kama hii dunia ina mwenyewe. Kisha Abigaili alimjia Nabali, na tazama, alikuwa amefanya karamu nyumbani mwake kama karamu ya kifalme. Na moyo wake huyo Nabali ukafurahishwa ndani yake, kwa maana amelewa kabisa. Kwa sababu hiyo hakumwambia neno dogo wala kubwa, hata kulipopambazuka. Huyu Nabali yeye anaendelea tu na mambo yake, anajua maisha yanaenda tu kama kawaida. Ikawa siku ya kwanza, ikawa siku ya pili, yeye anaona maisha tu yako vile vile, hakuna mabadiliko. Sasa amekuja akakuta amelewa, yani na ana habari ya kumhadithia kile ambacho kingetokea, lakini kwa sababu amelewa, Abigaili hakutaka kumwambia chochote. Akalala kukapambazuka. Anasema ikawa asubuhi, divai ilipokuwa imemtoka Nabali, mkewe alimwambia mambo hayo, na moyo wake ukafa ndani yake, ukawa kama jiwe. Mimi nafikiri huyo aliparalyze kwa ule mshtuko kwamba kumbe ndivyo ilivyokuwa. Yaani zile habari zikamshtua, kapata mshtuko wa moyo. Maandiko yanasema moyo wake ukafa ndani yake, ukawa kama jiwe. Tena ikawa yapata siku 10 baadaye, Bwana alimpiga Nabali hata akafa. Pigwa kwanza na stroke, ikamtesa kwa siku 10, na Mungu akaruhusu mauti imchukue. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tukiendelea kusoma hapo kwenye ule mstari unaofuata ambao ndio kichwa cha somo letu, anasema naye aliposikia kwamba Nabali amekufa, Daudi alisema, na ahimidiwe Bwana ambaye amenitetea teto la shutumu langu mkononi mwa Nabali na kumzuia mtumwa wake asitende maovu. Tena uovu wake Nabali amemrudishia juu ya kichwa chake mwenyewe. Kisha Daudi akatuma watu akamposa Abigaili ili aweze kumwoa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunaona hapo sasa jaribu la Abigaili limepata suluhisho. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya.